Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tumekuja na dua maalum ambayo hii ndugu yangu Muislamu usiache kila siku ya Ijumaa. Ina faida kubwa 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 sana na tutaieleza faida yake hiyo. Tunaelezana siku zote kwamba Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo anavyovipenda, Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa. Mwenyezi Mungu ukimuomba anafurahi, na usipomuomba Mwenyezi Mungu anakukasirikia, anachukia. Penda sana kuomba. Na nimeeleza katika video za nyuma zilizopita kwamba kuna namna ya kumlazimisha Mwenyezi Mungu, yaani unaomba kwa kumlazimisha Mungu lazima akupe. Na nimeeleza utaratibu wake kumlazimisha, unamlazimisha vipi? Kumlazimisha Mungu, yani ukawa unaomba kitu kimoja kila wakati, kila wakati unakirudia rudia hicho hicho kila wakati, yani mpaka Mwenyezi Mungu anakupa. Huko ndo kumlazimisha Mwenyezi Mungu. Asa leo walillahi alhamdu, tutakwenda kuelezea dua maalum ambayo hii Muislamu aifanye siku ya Ijumaa. Atachagua mwenyewe, aidha afanye baada ya salati subhi au aifanye baada ya salatu la asri. Lakini mimi kwa ushauri wangu ni mshauri atakayependa kufanya dua hii basi aifanye baada ya salati la asri, kwa sababu tunaambiwa katika Ijumaa kuna saatul ijaba, kuna ule muda wa kujibiwa dua, na ukiomba katika muda huo dua yako inakubalika sana. Zimeelezwa kauli nyingi sana katika swala hili la muda gani muda gani, lakini kauli yenye nguvu sana ni ile muda wa kutoka la asri kwenda magharibi, ndio muda mujarabu sana wa wewe kuomba dua hii. Kwa hiyo ndugu yangu, isikilize kwa makini, chukua karatasi yako, chukua peni yako, nikuelekeze ili uweze kwenda kuiomba dua hii. Lakini kabla sijakutajia ni dua gani, dua hii unakwenda kuomba kwa sababu gani? Dua hii nenda kamwambie Mwenyezi Mungu yale mambo yaliyokuwa mazito tu, yani yale mazito mazito yale, ndio mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii. Yale mengine mengine yale katika adhkari zako, katika dua zako za kawaida kama, lakini yale magumu na mazito ndio nenda kamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii. Mwambie Allah akuondoshee yale magumu na mazito kupitia dua hii ambayo utakwenda kuelekeza muda si mrefu. Kuna watu ndugu zangu katika imani wana magumu, kuna watu wana mazito, kuna watu wana majanga mpaka mtu akikueleza unatamani ukimbie, shekhi wangu. Wallahi lazim. Sisi ambao tunaifanya fanya hizi dua, muda mwingine unapigiwa simu na mtu anakueleza mambo, yani mpaka unajiuliza huyu mtu yuko dunia hii au yuko dunia gani shekhi? Mazito sana, watu wana mambo mazito sana. Kwa hiyo yale magumu uliokuwa nao na mazito yale, ndio nenda akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii ambayo hapa muda si mrefu tutakwenda kuielekeza inshallah. Na kila atakayesoma, kila atakayeipitia, basi Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika maombi yako hayo. Chukua karatasi sasa na peni, twende nikutajie dua hiyo na namna gani utakwenda kuisoma. Chukua peni na karatasi, twende nikakutajie. Na wale ambao mara kwa mara wanapiga simu kutaka waandikiwe hizi dua kwa Kiswahili, ndugu yangu, kuziandika hizi kwa Kiswahili ni kazi yake ni nzito sana. Labda cha msingi kama utaweza labda uje kwa njia ya WhatsApp, alafu nikutengenezee kwa njia ya WhatsApp, alafu nikurushie. Lakini lazima uchangie bando, maana kazi yake ni kubwa. Unaweza nikasema hivi zikaja message 200, 300, kwa hiyo inakuwa mtihani. Kwa hiyo kama mtaweza, mtu akasema mimi nazihitaji hizi adhkari, nazihitaji hizi dua, basi akiwezesha walau ya bando, mimi nitamtengenezea alafu nitamtumia inshallah. Nitamtengenezea, nitamtumia ili awe nazo hizi dua. Twende katika hii ya leo ambayo tunaikusudia kuifanya siku ya leo ya Ijumaa hii inshallah, na kila Ijumaa watakiwa uende ukafanye dua hii. Na hii kama huwezi kusoma wewe mwenyewe, basi mtafute mtu awe anakufanyia hii kazi kila siku ya Ijumaa. Wapo walimu wa madrasa, wapo mashehe mbalimbali mitaani humo, mtafute, mpe maelekezo, mwambie nataka unifanyie hii kila siku ya Ijumaa, aidha akufanyie msikitini au akufanyie hapo nyumbani kwako. Lakini vizuri afanye baada ya salatul asri, itakuwa ni bora sana katika hilo. Twende sasa tuelekezane katika hii dua, namna gani utakwenda kuisoma hii dua.
Jambo la kwanza utachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu, utaanza kwa kumwambia Mwenyezi Mungu nini unachokihitaji. Utaanza kumwambia Mwenyezi Mungu nini unachokihitaji. Baada ya hapo utaisoma Suratul Fatiha mara saba. Suratul Fatiha mara saba. Bimaana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka na Suratul Fatiha ile unaifahamu wewe, utaisoma mara saba. Ukimaliza kuisoma Suratul Fatiha mara saba, utakwenda kulitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Wahhab, ya Wahhab. Utalitaja jina hili mara 1000. Yaani ukimaliza Suratul Fatiha mara saba, utalitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Wahhabu mara 1000. Ukimaliza hapo, utakwenda kusoma aya hii ifuatayo inayosema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim, wa huwa al-azizu al-hakim. Hii aya utaisoma mara saba. Hii aya utaisoma mara saba. Ukimaliza kuisoma aya hii mara saba, utayataja majina Mwenyezi Mungu mara 100 ambayo yapo katika aya hii, tena yapo mwisho wa hii aya ambayo ni Al-Aziz Al-Hakim. Utaanza kusema ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz mara 100, alafu ya Hakim, ya Hakim mara 100. Narudia tena. Nimesema jambo la kwanza utachukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu, utamwambia Mungu sasa, dua hii mimi ninaomba nina shida gani au nina haja gani mpaka naomba dua hii. Utamwambia Mwenyezi Mungu kusudio lako mpaka unaomba dua hii. Lakini nimesema tafuta yale mazito, yale magumu kabisa ndio mwambie Mungu. Baada ya kumwambia Mungu tayari, utaanza na kusoma Suratul Fatiha mara saba. Suratul Fatiha mara saba. Ukimaliza kuisoma Suratul Fatiha mara saba, utalitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Wahhab, ambalo utalitaja mara 1000. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya mara 1000. Ukimaliza hapo utasoma aya ifuatayo inayosema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Hii aya utaisoma mara saba. Ukimaliza kusoma mara saba, utayasoma majina ya Mungu ambayo yako katika aya hii ambayo ni Al-Azizi na Al-Hakim. Utasoma ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz mara 100, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim mara 100. Hiyo ni aya ya pili. Baada ya kusoma Suratul Fatiha nzima, alafu utasoma aya hii yenyewe tu moja tu mara saba. Baada ya hapo utasoma aya ifuatayo tena inayosema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-maliki al-quddusi al-azizi al-hakim. Hii aya utaisoma mara saba. Lakini aya hii mwishoni kuna majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya kila moja utalisoma mara 100. Utaanza ya Malik, ya Malik, ya Malik, ya Malik mara 100, alafu ya Qudus, ya Qudus, ya Qudus mara 100, alafu ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz mara 100, alafu ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim mara 100. Ukimaliza hapo sasa utamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Utafanya swala hii ya Mtume mara ngapi? Mara 100. Mara 100. Ukimaliza hiyo mara 100, maana ushamswalia Mtume mara 100, baada hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii ifanye kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa. Wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu atakuondoshea yale magumu na mazito uliokuwa nayo. Allah atakuondoshea yale magumu na mazito uliyokuwa nayo. Kama mwenyewe hauwezi kusoma, basi mtafute mtu awe anakufanyia dua hii. Mwambie mimi kila Ijumaa nifanyie. Kila Ijumaa nifanyie, atakufanyia Sheikh. Na kama utashindwa kabisa, nitume hata mimi Sheikh, nitakufanyia. Wewe niambie tu bwana Sheikh, bwana mimi nataka kila Ijumaa unifanyie hiyo dua. Mimi nitakufanyia Sheikh. Wallahi lazima nitakufanyia. Wewe niambie tu jambo lako ni lipi, ninalokusibu ni lipi, nitakufanyia. Tena nitakufanyia free of charge, wala sitaki senta na kwenye kundo Sheikh.
Nataka uone uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ifanye hii kila siku ya Ijumaa. Mimi kila siku ya Ijumaa nikiamka huwa na adhkari nazifanya, na nikifika muda wa asr inshallah kuna adhkari ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ifanye hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika haja zako na katika maombi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.